Oktoba 16, 2024, mtazamaji wa SQF TV, karibu sana katika habari za saa. Uko nami Pendo Godson. Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, TAMISEMI, Mohamed Mchengerwa amesema kuwa zoezi la uandikishaji wa daftari la wapiga kura linaloendelea nchi nzima limefikia asilimia 45 tangu kuanza kwake tarehe 11 Oktoba 2024. Tuungane na mwandishi wetu akitujuza zaidi.
Waziri Mchengerwa alitoa taarifa hiyo Oktoba 15, 2024 alipokuwa akizungumza na waandishi wa habari jijini Mwanza. Amesema kuwa elimu na hamasa zinaendelea kutolewa kwa wananchi kuhusu umuhimu wa kujiandikisha katika daftari la makazi ili waweze kushiriki kikamilifu kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Aliwasihi wananchi wote wenye sifa za kugombea nafasi za uongozi kujitokeza kuchukua fomu za kugombea kuanzia Oktoba 26 hadi Novemba 1, 2024. Pia Waziri Mchengerwa aliwataka wasimamizi wa uchaguzi kuhakikisha wanatekeleza majukumu yao kwa kuzingatia sheria, kanuni na maelekezo yaliyopo ili kuimarisha usimamizi mzuri wa uchaguzi. Alitoa wito kwa viongozi wa vyama vya siasa kuhakikisha wanatoa elimu kwa wanachama wao kuhusu kujiandikisha na kushiriki katika uchaguzi wa serikali za mitaa. Mchengerwa alisisitiza kuwa zoezi la uandikishaji ni muhimu kwa demokrasia na maendeleo ya nchi, hivyo wananchi wanapaswa kujitokeza kwa wingi kujiandikisha ili waweze kutumia haki yao ya kikatiba katika uchaguzi ujao.
Hadi kufikia jana tarehe 14 Oktoba jioni 2024, siku nne tangu kuanza kwa zoezi hili la kuandikisha, yani tarehe 11 mwezi wa 10 2024, katika mikoa yote 26 tumeweza kuandikisha kwa asilimia karibu 45. Hii ni pongezi kubwa sana kwa Watanzania, kwa wananchi ambao wamejitokeza kwa wingi kuendelea kujiandikisha katika maeneo yao. Hii ni kwa Watanzania wenye sifa za kupiga kura ifikapo tarehe 27 mwezi wa 11 2024. Ninawapongeza Watanzania wenye umri wa miaka 18 ambao tayari wamejiandikisha katika vituo mbalimbali nchi nzima. Mpaka sasa tumefikia asilimia 45 ya kujiandikisha. Hatua hii, kazi hii ni mwitikio mzuri wa Watanzania wa kutambua haki yao ya kikatiba, haki yao ya kisheria, haki yao ya kikanuni na haki yao ya kitaratibu ya kutoka majumbani na kwenda kujiandikisha kwa ajili ya uchaguzi wa tarehe 27 mwezi Novemba 2024. Lakini ninawaelekeza wasimamizi wa uchaguzi na wasimamizi wasaidizi kuzingatia kanuni hizi na taratibu ambazo zimewekwa pamoja baina ya viongozi au wawakilishi wa vyama vyote vya siasa 19 vilivyoshiriki katika kuandaa kanuni hizi. Aidha, nivisihi vyama vyote vya siasa vinavyoshiriki uchaguzi kuweka maslahi mbele ya wananchi ili kuhakikisha wananchi wanajiandikisha pasipo kuleta taharuki au kuweka vikwazo ambavyo vitawafanya wananchi wakose haki yao ya msingi ya kuchagua na kuchaguliwa. Nitarejea. Ninaomba nichukue fursa hii kuvisihi vyama vya siasa vinavyoshiriki uchaguzi kuweka maslahi ya wananchi mbele na kuhakikisha wananchi wanajiandikisha pasipo kuwepo kwa bugdha au taharuki au kuwepo kwa vikwazo ambavyo vitawafanya wananchi wakose haki yao ya kuchagua na kuchaguliwa.
Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA mkoa wa Manyara imeendelea kuimarisha utatuzi wa changamoto za kikodi kwa wafanyabiashara wa vijiji vya kata ya Bashneti. Hii ni pamoja na kusogeza huduma za usajili wa biashara, makadirio ya kodi na kutatua kero mbalimbali za kikodi ili kuwawezesha wafanyabiashara kulipa kodi kwa hiari na kuchangia maendeleo ya taifa. Tuungane na mwandishi wetu akitujuza zaidi.
Katika maadhimisho ya wiki ya wateja, wafanyabiashara wa vijiji vya kata ya Bashneti wameeleza jinsi walivyonufaika na huduma hizo zilizotolewa kupitia kambi ya TRA. Daniel Hayuma, mfanyabiashara wa Bashneti, alieleza kwa furaha jinsi zoezi hilo linavyowasaidia kupata elimu nzuri ya masuala ya kodi na kufanya biashara zao kwa ufanisi.
Naona huduma hii ni nzuri. Hiyo huduma inapokuwa karibu ni nzuri sana, kwa sababu kulingana na gharama tunazofuatia kule TRA, huduma hii ni nzuri, na mimi nashukuru kwamba wamefika na wanatutembelea, wameona kabisa kwa macho yao kwamba tunavyofanya ni nini. Hata sasa hivi na wao ni mashahidi kabisa, wateja wanavyoona. Kingekuwa wateja wananunua kwa haraka haraka, ni mzunguko mzuri wa biashara.
Meneja TRA mkoa wa Manyara Alex Katundu alieleza kuwa TRA itaendelea kufikia wafanyabiashara waishio vijijini ili kuwawezesha kushiriki kikamilifu katika mfumo wa kodi wa kitaifa.
Na kipekee kabisa sisi kama mkoa wa Manyara kwa mwaka huu kwa mara ya kwanza kabisa tumeamua kuleta tukio hili la wiki ya huduma kwa wateja wetu katika tarafa hii ya Bashnet. Ni kwa mara ya kwanza kabisa tukasema tuje tuwafikie wafanyabiashara huku walipo na kuwasogezea huduma mbalimbali. Wakati tukiazimisha wiki hii ya huduma kwa mlipa kodi, pia tunaendelea kuwahudumia wafanyabiashara pale walipo katika biashara zao, na leo tumepata fursa ya kupokea wadau wengi ndani ya ofisi hii ya kata ya Bashnet, na wengine tumewatembelea katika biashara zao.
Afisa elimu mlipa kodi wa TRA mkoa wa Manyara Serapio Lwanda alifafanua huduma wanazozitoa kwa wafanyabiashara wa vijiji hivyo, ikiwa ni pamoja na kutoa elimu ya mlipa kodi, kusaidia usajili wa biashara na kuwapatia makadirio ya kodi yanayohusiana na shughuli zao za kibiashara.
Tayari kwa ajili ya kuwasikiliza na kuwahudumia. Kwa hiyo tumewaletea huduma hii huku ili tuweze kuwasikiliza kero zao, lakini tuwapatie huduma mbalimbali za usajili, lakini makadirio ya kodi pamoja na kutoa namba ya malipo, control number, ili waweze kulipa kodi zao kwa urahisi zaidi.
Mkuu wa wilaya ya Babati Mheshimiwa Emmanuela Kaganda amechukua hatua za kipekee kuhamasisha wananchi wa wilaya ya Babati kujitokeza kwa wingi kushiriki katika zoezi la kujiandikisha kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za mtaa unaotarajiwa kufanyika Novemba 27, 2024.
Mheshimiwa Kaganda alitumia usafiri wa bajaji na bodaboda kuzunguka maeneo mbalimbali ya jiji la Babati, ikiwa ni sehemu ya jitihada ya kuwafikia wananchi wa kawaida hasa katika vituo vya waendesha bodaboda na maeneo ya wajasiriamali wadogo wadogo kama vile mama lishe. Katika ziara hiyo alifanya mkutano wa hadhara na kutoa elimu ya umuhimu wa kujiandikisha katika daftari la mkazi na pia kuboresha taarifa zao ili waweze kushiriki katika uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika mwakani. Mheshimiwa Kaganda alisisitiza kuwa ushiriki katika zoezi la kujiandikisha ni muhimu ili kuweza kutumia haki ya kikatiba ya kupiga kura. Kaganda alitumia nafasi hiyo kujiandikisha rasmi katika daftari la mkazi katika kituo chake cha Mrara akiwa pamoja na maafisa wa usafirishaji 9 ambao ni majirani zake. Kitendo hicho kiliungwa mkono na maafisa hao ambao walimpongeza kwa ushirikiano na kuahidi kuendelea kuhamasisha wenzao katika mitaa yao ili nao washiriki kikamilifu kwenye zoezi hilo la uandikishaji.
Mimi pamoja na kamati ya usalama tumeamua kutoka kuja kushiriki na wananchi wenzetu. Tumekuja pamoja na wenzetu, wananchi wetu waaminifu kabisa, maafisa usafirishaji wa usafiri wa matairi mawili ambao ni wazalendo hasa, wanapenda serikali yao kupita maelezo. Na hili wazo wakaniambia, mheshimiwa, umeshajiandikisha? Jana nilikuwa na mazungumzo nao, wakaniuliza umejiandikisha? Nikamwambia bado. Wakaniambia sasa sisi tunataka kwenda na wewe kwenda kujiandikisha. Na hii ni kwa sababu tunataka pia kumuonyesha Mheshimiwa Rais kwamba sisi tunakubali kazi zake, kuionyesha serikali kwamba tunakubali mchango wa serikali kwenye wilaya yetu ya Babati. Kwa hiyo leo asubuhi tukakutana na tukaweza kupita kwenye vituo mbalimbali vya maafisa usafirishaji kwa ajili ya kutoa hamasa, lakini pia tumepita kwenye masoko kwa ajili ya kutoa hamasa ili wananchi waweze kwenda kujiandikisha. Na unajua kwenye zoezi hili tuko kwenye maandalizi ya uchaguzi wa serikali za mitaa, na ili mtu aweze kutumia haki yake kikatiba na kidemokrasia lazima apite kwenye mchakato huu wa kujiandikisha.
ambapo wakazi wa kila eneo wanakutana na kuweza kujiandikisha na kuweza kutambuana ili waweze kupata nafasi ya kuweza kupiga kura siku itakapofika, siku ya tarehe 27 mwezi wa 11. Lakini pia wakati tunapita kulikuwa na mkanganyiko kidogo, wananchi walikuwa wanachanganya kati ya uandikishwaji uliofanywa mwezi wa 9 ya uboreshaji wa daftari la mpiga kura ambao ulifanywa na Tume Huru ya Uchaguzi. Wananchi wengi walifikiri kwamba baada ya kujiandikisha kwenye daftari lile hawahitaji kujiandikisha tena. Kwa hiyo wanaweza tu kukaa tarehe 27 ikifika wanaenda tu kupiga kura. Kwa hiyo tukaona ni vizuri pia tukapita na timu hii ya maafisa usafirishaji kwa ajili ya kutoa elimu na kuwakumbusha wananchi kwamba wanatakiwa kujiandikisha kwenye daftari la wakazi ili waweze kupiga kura kwenye serikali za mtaa. Wale ambao walijiandikisha kwenye ile uboreshaji wa daftari ile ni kwa ajili ya uchaguzi mkuu.
Majina anaitwa Adolf Mosha, ni katibu wa bodaboda mkoa wa Manyara. Nilikuwa nawahamasisha vijana wenzangu ambao hawajajiandikisha wakajiandikishe, kwa sababu kujiandikisha na kupiga kura ni haki ya msingi kwa sisi, haswa sisi vijana na maafisa usafirishaji. Na tukitoka hapo tunaendelea kuhamasisha na wengine wakajiandikishe. Kwa hiyo vibe letu halitaishia hapo tu. Tukimaliza ili kumpeleka mkuu wa wilaya kujiandikisha, tunarudi mtaani tunaanza kuhamasishana kijiwe kwa kijiwe.
Hamasa hiyo inatarajiwa kuongezeka huku wananchi wa wilaya ya Babati wakiendelea kujiandikisha kwa wingi, wakichukua hatua muhimu kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa.
Wananchi wa kata ya Ambureni wamehamasishwa kwa nguvu kushiriki katika zoezi la kujiandikisha kwenye daftari la wapiga kura kwa ajili ya uchaguzi wa viongozi wa serikali za mitaa. Tuungane na mwandishi wetu.
Hamasa hiyo imetolewa na afisa utumishi mkuu Bi Furahisha Magubila kwa niaba ya msimamizi wa uchaguzi wa halmashauri ya wilaya Meru Mwalimu Zainab J Makwinya wakati wa fainali ya bonanza la mpira wa miguu. Bonanza hilo lilihusisha mechi kali ya timu ya Kusini FC kutoka kata ya Embureni na Sela FC kutoka kata ya Sela Singisi. Mchuano huo uliomalizika kwa sare ya 0-0 baada ya dakika 90 na Kusini FC ikaibuka bingwa kwa mikwaju ya penalti ya 4-3.
Kukutana hapa ni kuhakikisha kwamba tunaenda kujiandikisha, lakini tunaenda kupiga kura kwenye serikali zetu za mitaa, kumuunga Mama Samia, Rais wa Jamhuri ya Muungano mkono, na ni jukumu la wanatimu wote, wana kata zote, wanawake na wanaume, watoto wote, kuhakikisha kwamba wamejitoa kwenye swala la uandikishaji, lakini kupiga kura, kuhakikisha kwamba tunachagua viongozi. Jambo lingine la msingi sana, lengo la kukutana na kuandaa tamasha hili la burudani hususan la michezo mbalimbali ni kuhakikisha kwamba tunapoondoka hapa wachezaji wote tuhakikishe kwamba tunaenda vijijini, tunaenda vitongojini, tunaenda kwenye kata zetu, kitanda kwa kitanda, chumba kwa chumba, shuka kwa shuka, kuhakikisha kwamba tumetoa elimu hii na uhamasishaji mkubwa kuhakikisha kwamba watu wote wanaenda kujiandikisha, lakini watu wote itakapofika tarehe iliyopangwa tuhakikishe tunajitokeza wote kwa kishindo.
Diwani wa kata ya Ambureni Mheshimiwa Faraja Makiliaki alishiriki pia katika bonanza hilo akitumia nafasi hiyo kutoa elimu kwa wananchi kuhusu umuhimu wa kushiriki kikamilifu katika zoezi la uchaguzi wa serikali za mitaa.
Vijana mpo? Nawaona kuna wengine wamekasirika, msijali, tutarudi tena. Sasa naomba nichukue nafasi hii kwanza kuwapongeza wote mlioshiriki katika michezo hii ya kwetu ambayo tumeiandaa kwa niaba ya mkurugenzi wa halmashauri ya Meru. Tumefanya maandalizi haya kuanzia tarehe 23 kwa ajili ya hamasa ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Tumeanza tarehe 23 mwezi wa 9, tulianza na bonanza tulifanya pale Ngamisero, na baadhi yenu inawezekana mlikuja. Tukahamasisha wananchi kujiandikisha pamoja na kuelewa ufahamu kwa ajili ya upigaji kura wa uchaguzi wa serikali za mitaa. Baada ya hapo tukaenda Uwiro, kata ya Uwiro, nako tumefanya kitu kama hiki, na leo tuko hapa kwenu kwenye uwanja huu wa Arusha. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lengo kubwa ni kuhamasishana kuhusiana na masuala ya uchaguzi. Wananchi wengi tunachanganya.
Na uchaguzi wa serikali za mitaa ambao ndio sasa tunaofanyia kazi. Uchaguzi huu utahusisha kumchagua mwenyekiti wa kijiji, mwenyekiti wa vitongoji pamoja na wajumbe wa serikali, ambapo ndo serikali inapoanzia. Tunaelewana jamani eh? Tunaelewana eh? Kwa hiyo nawaomba sana mshiriki, mjiandikishe muweze kuchagua.
Mkuu wa wilaya ya Arumeru Mheshimiwa Amiri Mkalipa amefanya ziara kwa wakazi wa kata ya Usa River kwa lengo la kuhamasisha kujiandikisha kwenye daftari la wakazi la wapiga kura kwa ajili ya uchaguzi wa viongozi wa serikali za mitaa. Tuungane na Gladness Koero akituarifu zaidi.
Ziara hiyo ilihusisha ukaguzi wa vituo vya kujiandikisha wapiga kura. Mheshimiwa Mkalipa alitembelea kitongoji cha Ngarasero ambapo alikagua vituo vya uandikishaji na kujiridhisha na maandalizi yanayoendelea kwa ajili ya zoezi hilo. Baada ya ukaguzi huo, alichukua fursa ya kusalimiana na wazee waliokuwa wakicheza mchezo wa bao kwenye kijiwe chao, akitumia muda huo kuwasihi wazee na wakazi wote kushiriki kikamilifu katika zoezi la uandikishaji ili kuhakikisha wanatumia haki yao ya kikatiba katika uchaguzi ujao wa serikali za mitaa.
Taji mzee. Nani huyo mwingine ameingia?
Mkuu wetu wa wilaya huyu muone.
Vipi?
Safi, shikamoo.
Marhaba.
Shikamoo.
Marhaba, jambo.
Jambo.
Vipi?
Safi.
Za masiku.
Salama wewe?
Mzima.
Ndio.
Vipi mtaji?
Tupo. Ndio.
Karibuni.
Asante sana.
11 huu mtaji.
11 peleka. Sio mbaya, ni nzuri tu, haina shida hiyo.
Na mtazamaji wa SQF TV, habari hii kutokea hapa Arusha ndio inatukamilishia habari za saa. Ulikuwa nami Pendo Godson kwa niaba ya wale wote walioshiriki kuandaa matangazo haya. Tukutane tena baadaye katika habari za jioni.